katika jina la Yesu Kristo.
Hebu tutengenezea hapo. Anampendulia huko.
Ni wakati sasa tunamrudisha Levis mwili wake ulikotoka. Wacha majina yake na nafsi yake na roho ziwe mbinguni milele katika amani. Na tunaamini ya kwamba siku moja tutakutana mbinguni akiwa salama na furaha aliyokuwa nayo hapa duniani katika jina la Yesu. Mwili wake tunaurudisha mchangani katika jina la Yesu, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen and amen. Mmoja anaweza kutupea wimbo, anaelewa nyimbo za kitabu, wimbo wa kitabu. It is well, it is well with my soul. Oh, it is well, it is well in my soul. Oh, it is well.
Wewe
Oh, in my soul, my soul, it is well.
hebu fungua hapo. Toe kipita.
Thank you, Jesus. Kwa hivyo ni wakati wale ambao ni wa karibu kuanzia mzazi. I understand very well. Hakuna any tradition hapa. Tumemruhusu Mungu aweze kuchukua ushukani. Kwa wale ambao huwa wanarusha mchanga, wanaohusishwa, it is okay with them, na Mungu awabariki. Kwa hivyo ni wakati tunataka kuteremsha mwili. It is well, it is well with my soul, with my soul.
Mimi kifuno.
It is well, it is well in my soul. Thank you, Jesus. Kwa hivyo ni wakati nimewaeleza kwamba hakuna jambo jipya, ni kawaida. Jitie nguvu. Najua Mungu amewapa neema hata mkaweza kufikia kusahau yaliyopita. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunamlaza vyema mwana Simiyu Lewis katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo ni wa kawaida wote tujiandae. Hii ndiyo safari na hii ndiyo njia ya kila mmoja. Tutaonana tena kwa wale ambao waliompokea Yesu wanao uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo tunatangaza ni wakati ambapo kila mmoja aweze kujiandaa ili siku yake ikifika aweze kwenda mahali ambapo ni uzimani milele kwa jina la Yesu. Mwili huu ni mchanga tu mnaoona. Mwili huu ni mchanga tu. Ni vile umepewa pumzi, ukapewa uhai, ukawa unatembea, ukawa unaweza kuongea, ukawa uko na movement. But the body, it is truly dust of the ground. And to everyone that is born of a woman must return.
And so it is the way. And Jesus is the way of life. Make your choice today. Tutaka kuomba maombi ya mwisho. Baba, katika jina la Yesu, tumemlaza Levis mahali hapa ili mwili uweze kugeuka kuwa mchanga kama vile neno ya kwamba ndiyo njia za kila mmoja aliyezaliwa katika dunia hili. Yesu, tomba nafsi yake itulie katika amani mikononi mwako milele na milele. Amen. Amen.
Ngoja kwanza. Sasa ndio tutangulia pastor.
Ni wakati ambapo tunataka wale wanaoshiriki.
Chukua tu.
Kwa hivyo ni wakati wote tunamrudisha Levis mahali alipotoka mchangani, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wazazi.
Kwa hivyo tuchukue kawaida, Mungu atatupa maisha tena.
Shosho. Shosho.
Ni safari ya maisha. Tujipe nguvu, tujitie nguvu, hatujawachwa. Yesu yunasi. Wale mnaofikiria walituacha, ni kuenda tu wameenda. Kama vile uliwacha wazazi wako kawaambia naenda kazi, mzazi anakaa mwaka hakuoni, siku inafika mnakutana. Ni safari ya maisha, na wote tuko safarini, tuchukueni kawaida. Asante, asante Yesu.
So wengine tunaweza weka tu mchanga.
Kwa hivyo yule anayetaka kushiriki ni kushika wengine mkono. Neno inasema kwamba tuweze kulia pamoja na wanaolia, tufurahie pamoja na wanaofurahia pamoja.
Hata unaweza chota hii ya chini tu.
Mungu awabariki, Mungu awatende wema katika jina la Yesu. Kwa hivyo cha kuharibika kinaharibika, na mwili wa uzima ambao ni roho na nafsi kwa mwanadamu ataishi milele.
Kijiko ingine iko wapi? Ni moja tu. Ni moja tu.
Mmoja.
Kwa hivyo naweza kuweka mchanga tukusu. It is well, it is well, in